Kwa mimi kuja Simba si kwa sababu ya Vunja Bei. Japokuwa Vunja Bei ana platform kubwa sana mimi ya kufanya nije Simba kwa sababu ni mtu ambaye anafanya naye kazi. Mimi ndio chawa gegedu wa Vunja Bei, sawa? Mimi ndio chawa, hamna chawa mwingine atakayejua kusema chochote. Mimi uchawa ninauweza.
Jambo la kwanza analoenda nalo kuanza nalo Dr. Kumbuka kwa Simba
Kwa Simba. Kwa Simba. Kwanza mimi nimekuambia ni kijana hamasa. Mimi ni kijana hamasa kuhakikisha vijana wale wote, vijana wote ambao wanachukua Simba poa poa wanajua kwamba Simba ni super brand, big brand. Cha kwanza. Cha pili, kuleta hamasa. Mimi leo uweze kitu ambacho ukifahamu Dr. Kumbuka, mimi nataka kuanzisha timu za mtaani huko. Sawa? Timu za mtaani za watoto. Watoto. Watoto.
baada ya tukio hili.
Watoto. Sawa? Kwa mzigo ambao mimi nitaekewa watoto. Naenda kukusanya timu za watoto ambao wale wenye mapenzi ya Simba. Unaona kwenye video zinatembea mtoto analilia kavalishwa jezi njano, kabla bendi analilia. Leo mimi sasa naenda kumwonyesha mtoto wale watoto unawaandaa vipi kesho waje wawe washangiliaji wakubwa au wawe wanachama wakubwa wa Simba. Mimi naenda kukusanya. Ndio maana nakwambia mimi ni kijana wa hamasa wa Simba Sports Club.
Tukiachana na wewe, familia nyumbani, walikuwa upande wa pili kwa sababu yako ama
Mke wangu mimi ni Simba. Mimi nimeoa mke Simba. Nimeoa mke Simba. Kwa hiyo leo nahisi hata raha leo nitasimamiwa hadi jua dari. Leo nitasimamiwa hadi jua dari. Hadi jua dari leo.
Futari ya leo mashallah.
Nimekuambiaje mke wangu leo hapa ana furaha barabara, na ananiambia na kuangalia kupitia YouTube. Uko vizuri baba. Karibu. Sasa hivi maelewano ndio atafanya nini atakuwepo. Unajua kuna vikombe vilikuwa vinatengana hivi kae huku hivi kae huku vya Yanga vikae huku vya Simba. Lakini rasmi kwa mapenzi yangu sijalazimishwa wala sijalipwa. Wanasema siku zote ukiwa muungwana na mzalendo utakisifia kile cha uzalendo. Na ndio maana leo imekuwa hivyo.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga?
Tuzidi kupambana, waangalie mchezo. Itabaki wanasema chafu chafu nje ya geti. Hilo ndio neno langu. Yanga machafu chafu nje ya geti.
Asante sana.
Pamoja sana. Naomba nafasi, naomba nafasi hapo. Aristote, tajiri, hebu subiri kwanza. Ugali kwanza muhimu. What is happening? Kumbuka. Na yeye ulikuwa unasema?
Nilikuwa nasema hivi, sasa hivi bana, imekuwaje umepata nafasi kuwa karibu na Vunja Bei? Sasa hatukuwahi kuona kabla.
Ukiwa kidogo na kwanza nitambue Vunja Bei amejua mchango wangu. Alikuwa amekaa na watu wenye bla bla, watu wasobebeka, watu wanashukrani, viumbe wazito kama dumu la gongo, unaona vizuri. Sasa hivi kumpata Dr. Kumbuka ni kitu kikubwa, lakini ukiangalia Vunja Bei ni bland, sawa? Too much money bland, unaona vizuri? Ni watu ambao tunatoa vision kubwa sana kwenye jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo ukimzungumzia Vunja Bei umzungumzie mtu, anatakiwa awe na watu active kama sisi ambao tuna IQ, tunajua nini tunafanya, lakini watu ambao tunamsupport aweze kufika mbali. Kwa hiyo usione sasa hivi yuko karibu na Vunja Bei, nitakuwa karibu sasa hivi hadi na MOO Dewji.
Kwa nataka kuzungumza sasa, Baba Levo hapa kwenu hana nafasi tena au inakuwaje?
Alikula kwa nafasi yake na mimi pia nitakula kwa kamba yake. Kila mbuzi atakula kwa kamba yake.
Akirudishwa wewe na yeye mnaweza kukaa nyumba moja.
Usinizungumzie hilo swala.
Sawa, unalipwa shilingi ngapi?
Mimi
Tunaweza kujiuliza hilo pia.
siri yangu pia.
Tumesaini mikataba tayari sasa hivi.
Kila kitu. Ndio maana nimekuona hapa niko live. Kila kitu na mkataba wa kutosha, unaona na mkataba miaka 3, unaona vizuri eh? Lakini pia na mkataba na Simba vile vile. Nimekuambia mimi ndio mlisi wa Haji Manara.
Oh, unakuwa ni msemaji sasa hivi au kazi yako ni ipi kwenye ukiwa karibu na Vunja Bei?
Mimi ni PR, afisa mahusiano wa Vunja Bei. Huwezi kufanya contract yote na Vunja Bei bila kufikia mimi. Ndio maana nikakwambia Gegedu. Gegedu ni mtu mwenye kichwa kikubwa.
Tukikuita chawa Vunja Bei tutakuwa tunakosea au?
Yaani uko sawa kabisa.
Kwa sababu ya wazifa ndio maana ukubali kuitwa chawa.
Yaani wewe ukisema chawa, ukisema papasi, unaona vizuri, haina shida. Lakini mwenye kichwa kikubwa. Ukisema papasi, chawa Vunja Bei, Gegedu.
Kwa wale ambao walikuwa wanataka kutumia kwenye deals ndogo ndogo, hawana nafasi tena kwako au mlango uko wazi bado?
Sijawahi kusaini dili ndogo bro. Sijawahi kusaini dili ndogo mimi. Mimi sio wale ambao dili ndogo alafu wanacheza kolokolo. Mimi sio mwenye dili ndogo. Mimi ni mtu mwenye dili kubwa.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao walikuwa mashabiki wenzako na wamewaacha?
Niwaambie tu mpira pesa. Mpira pesa, na tukitaka timu kitaka kufanya vizuri lazima iwe na budget. Sawa? Kwa hiyo jitahidi sana kwenye budget, lakini pia jitahidi sana kuridhisha. Sisi tunataka tuone ushindani ule ambao wa mpira wa kisasa, sio majungu. Kwa maneno mengi leo sina, kwa sababu leo nina furaha. Bosi afu namwacha muda mrefu sana. Sawa? Nawashukuru sana waandishi. Nawashukuru sana.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.
Sports Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.